Kwanza kuachana sio vita. Sio vita, na hiyo haikupi nafasi ya wewe kuwa na chuki na mwenzio, kwa sababu hapo mwanzo mlipendana. Basi yani mtumie tu upendo ambao mlikuwa nao mwanzo kuendeleza mahusiano mazuri kwa ajili ya watoto. Tunawasiliana kuhusu watoto na tunazungumza mambo mengine tofauti, lakini yani tunaendelea kuzungumza. Yeah. Tuko vizuri. Na hasa ukishakuwa na mtoto na mtu, wewe umeshakuwa ndugu na hiyo familia. Kwa hiyo lolote linalotokea linamgusa mwanao, linakugusa na wewe kwa moja kwa moja. Kwa hiyo akitambua hilo, kunakuwa hakuna chuki. Sidhani kama kuna mwanamke yote ambaye anapenda kulea mtoto bila baba. Ni circumstances tu zinatokea, inatokea hivyo, situation inaenda, vitu vinaenda sideways. Lakini kikubwa ni hiyo watoto kumiss baba yao sana zaidi. Yeah. Japokuwa anajitahidi sana kila anapopata nafasi kuwa nao.
Nampenda, ananipenda kwa sababu tuna watoto, tunalea watoto wetu, tunapambana. Ana maisha yake, mimi naheshimu sana sasa maisha yake. Yeye mwenyewe anajua. Sijawahi kumsumbua kuhusu maisha yake. Yeye mwenyewe anajua mwanaume hivyo huwezi kukutana nayo. Wanaume wengi ni ving'ang'a, atakusumbua, ataongea shit sana, lakini mimi siwezi kuongea shit kwa sababu namheshimu na ananiheshimu. Nakubali upendo wao kwangu mimi, na mimi nakubali familia na maisha yao pia. Kwa hiyo siwezi kusema nianze kuingilia sijui hivi na hivi, hapana. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, sina neno. Mimi namuombea tu kila la heri kwa sababu anapambania watoto wangu, anapigana vita, anapambana kwa hali na mali. Akiwa hana atanipigia simu, lakini mara nyingi anapambana sana. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa hilo. Siwezi kusema labda eti nimwambie rudi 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 rudi, hapana. Maamuzi ni ya kila mtu. Mimi naheshimu maamuzi yake na yeye anaheshimu maamuzi yangu pia. Kwa mimi namheshimu sana Flora, ndio maana unakuta mimi ni kati ya wanaume ambao huwa sipendi kuzungumzia sana familia yangu. Huwa napenda kuzungumzia mambo yetu ya kule kimtandao mtandao basi, lakini sio familia yangu. Lakini hapa nimeongea kwa sababu upendo ulionionyesha. Unajua mama yetu kafariki jana saa 3 tu asubuhi, lakini familia ishatoka Dar es Salaam, ipo Mwanza na mimi niko hapa na tumemzika mama yetu vizuri. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe huko aliko anafurahia kwa sababu mimi ndo nimeumia zaidi, kwa sababu bora hata Tanza ana mdogo wake anaweza kuita mdogo wangu na anaweza naye akaniita mi baba. Mimi siye kuita baba maisha yangu yote tokea nizaliwe, siye kuita neno baba, na pia sije kuwa na mdogo wangu wala sije kuwa na dada wala mimi niko peke yangu.